Naam, karibu tena katika safu ya biashara ambapo wakulima sasa watapata afueni baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 2 na laki 7 kuwanunulia mbolea zaidi msimu huu wa upanzi. Wakulima ambao pia walikuwa wangali kulipwa fedha zao na serikali watapata kulipwa mara moja. Naibu Rais mteule William Ruto amethibitisha haya baada ya kupokea taarifa kuhusu maandalizi ya shughuli za upanzi nchini. Victoria Amunga na taarifa hiyo kwa kina.
Tangu msimu wa upanzi nchini ulipoanza, wakulima wamekuwa wakilalamikia upungufu wa mbolea, huku wachache wanaofanikiwa kuipata wakilalamikia kulipia zaidi gharama ya mbolea hiyo. Mahangaiko haya ya wakulima yanasemekana kuchochewa zaidi na masaibu ya bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB, ambayo akaunti zake zimesimamishwa kutokana na kesi mahakamani. Lakini sasa serikali imejitoa kimasomaso kuwapa afueni wakulima. Kiasi cha bilioni 2 na laki 7 zimetolewa kununua mbolea inayohitajika kwa upanzi wiki ijayo. Kando na hayo, wakulima ambao walikuwa bado kulipwa fedha zao zaidi ya shilingi milioni 390 watalipwa juma lijalo.
Tuko na good news kwa wakulima wetu. Kwanza kabisa, wakulima wote ambao hawajalipwa zaidi ya milioni 390, tayari Wizara ya Special Programs imefanya mpango kulipa pesa hizo kufikia wiki ijayo. Kila mkulima atakuwa amelipwa pesa zake.
Aidha, kampuni ya Kenya Seed imeagizwa kuuza mbegu zake kwa bei ya awali, wala sio bei mpya ambayo ni ongezeko la asilimia 30 ya bei ya kawaida.
Serikali imetoa mwongozo ya kwamba Kenya Seed Company iuze mbolea kwa bei waliouza mwaka uliopita.
Wito sasa umetolewa kwa wakulima nchini kukaza kamba katika kuandaa mashamba yao kwa upanzi. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.